Sana Ochanda. Mjadala kuhusu ukaguzi wa lazima kwa wanafunzi ili kubaini iwapo wanatumia dawa za kulevya unaendelea, huku ikibainika kwamba iwapo shule zitaitekeleza shughuli hiyo kwa lazima, basi itakuwa kinyume cha sheria na ukiukaji mkubwa wa kanuni za serikali kuhusu udhibiti wa matumizi ya dawa za kulevya shuleni. Haya yanajiri huku mamlaka ya NACADA ikitahadharisha kwamba kwa sasa hakuna sheria yoyote inayoelekeza shughuli hiyo kufanyika.
Swala la iwapo ni haki kwa wanafunzi kupimwa ili kubaini iwapo wanatumia dawa za kulevya linazidi kuibua mjadala. Hii inafuatia habari kwamba iwapo wakuu wa shule watautekeleza mchakato huo, huenda wakajikuta mashakani kwa kukiuka sheria na kanuni za serikali. Kwa mujibu wa kanuni za kudhibiti matumizi ya dawa za kulevya katika shule zilizozinduliwa mwezi Julai mwaka jana na Waziri wa Elimu Profesa George Magoha, wakuu wa shule wanatakiwa kuwapima na kuwakagua wanafunzi kwa kuzingatia sheria na kanuni hizo. Hata hivyo, takribani mwaka mmoja baada ya kuzinduliwa kwa mwongozo huo, idadi kubwa ya walimu wakuu wanadai kutoipokea na hawana ufahamu wowote kuhusu kanuni na taratibu hizo. Kulingana na mwongozo huo, walimu na wakuu wa shule wanastahili kuzingatia siri za mwanafunzi kwa kulinda na kuhifadhi kwa siri taarifa zote kumuhusu mwanafunzi yeyote atakayepatikana na hatia ya kutumia mihadarati ili kuzuia unyanyapaa. Aidha, kanuni hizo zinaelekeza kwamba adhabu yoyote atakayepokea mwanafunzi atakayepatikana na hatia ya kutumia dawa za kulevya ni lazima izingatie umri wa mwanafunzi huyo na kwamba inastahili iangazie marekebisho ya tabia na wala sio kutoa hukumu. Mwongozo huu unaongeza kwamba ni lazima mchakato mzima uzingatie kanuni na taratibu za sayansi ili kuzuia uwezekano wa kuvuruga au kutia doa matokeo ya ukaguzi.
If the information is sought with the aim of excluding the learners from the school-going process, then it violates Article 28 of our Constitution. It is discrimination against students who are addicted to drugs. And my understanding as a lawyer and as a human being is that drug addiction amongst our school-going children should be regarded as a disease. And if it is regarded as a disease, then all drug-using learners are patients. And any information sought regarding these patients must be used in favor of the patient. This information must be used and aimed at rehabilitating the patient.
Nayo mamlaka ya taifa kuhusu kampeni za kudhibiti matumizi ya dawa za kulevya NACADA imejitenga na shughuli nzima ya kuwapima wanafunzi ili kubaini iwapo wanatumia dawa za kulevya. Ofisa mkuu wa NACADA Victor Okioma anasema kwa sasa hapana sheria yoyote ya kuelekeza mchakato huo. Shadrack Miti, KTN News.
Naam, bila shaka ni swala zito hilo mtazamaji, linahitaji tathmini ya kina ikizingatiwa kwamba